Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Maajabu 18 TV, karibu siku nyingine tena, tupo na Sheikh Musa na leo tutaenda kuangazia umuhimu wa majina katika mahusiano ama ndoa kiujumla. Unaweza ukakosea ama kupatia kwa kuweza kuingia katika mahusiano na mtu ambaye aidha unafahamu vizuri nasaba yake ama uifahamu, lakini kwa upande wa majina hiyo imekaaje? Je, na ukishakosea sasa kuoa kwa sababu ya jina, unatakiwa kipi ukifanye? Sheikh Musa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, hali yako?
Salama kabisa.
Naam, kwa sababu upo vizuri, naamini pia jamii nayo itapata vitu vizuri.
Ndiyo.
Sheikh Musa, cha kwanza ni upi umuhimu wa majina katika ndoa ama mahusiano ambayo yanaenda katika ndoa, namaanisha uchumba?
Sasa elimu ya ndoa ina njia zake na elimu ya majina ina njia zake. Yaani watu wengi hawaelewi, lakini kwa kutokuelewa, yani wanajikuta wanaingia kwenye mitihani. Majina sisi hayajaja tu kwa bahati mbaya. Majina yamekuja kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kapenda sisi tuwe na majina. Na baada ya kupenda tuwe na majina, maana yake tuwe na address au tuwe na network ambayo itatuongoza kwenye tabia na utashi, lakini na mafanikio katika njia ambazo zinahusiana na jina lako. Sasa hii ni elimu pana, na kwa mtu ambaye haelewi anaweza pia akapata shida kidogo. Sisi majina ni tangazo ambalo lilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Pale ambapo Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, hebu nielezeni vitu hivi kama nyie mnaona nimekosea kumuumba binadamu. Kwa sababu kabla ya sisi kulikuwepo majini ambao walifanya maasi mengi. Kwa Mungu akawaangamiza na wengine wakakimbilia kwenye majabali, kwenye vichaka, kwenye maji, na tutakuja kueleza siku nyingine kwa nini huko. Lakini sasa wale ambao baada ya hapo sasa ni kwamba ndo Mungu akawaambia malaika, niambieni basi hivi vitu mnavyoviona mbele yenu. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa hawajui, wakajua kwamba tayari sisi tumeshakosea. Mungu alivyomwambia mwanadamu, ndo mwanadamu akaanza, huu ni mpapai, ni maiki, ni kofia, hizi ni ndala, hii ni pete, hii ni TV, hii ni yani vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo kuna siri. Na ukikaa bila kujua, unaweza ukaona maisha ni kawaida tu. Ndio maana kwenye baadhi ya vitabu Mungu anasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa ndio ambayo yanaleta mafanikio. Kwa hiyo hapa kuna siri kwenye majina kati ya mke na mume. Sasa ukitaka kuliendea hili, utaona Mtume anatufundisha tuwaite watoto wetu majina mazuri. Maana yake pia kuna siri hapo. Kwa nini aseme tuwaite majina mazuri? Kwa nini aseme tuwaite tu majina kwamba sikuyaomba shida, matatizo? Kwa hiyo tuwaite majina mazuri, maana yake jina ni dua ambayo unamwombea mtu kila siku, furaha. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa majina yanaweza yakafanya ufanikiwe na majina yanaweza yakafanya usifanikiwe kwenye ndoa. Kuna watu ambao wameoa tu wakaanza kuugua na mwisho wakapoteza maisha. Kuna watu wameoa basi ikawa sababu ya kufungukiwa maisha. Na kuna watu wameoa wakaingia kwenye mitihani, makesi na vitu kama hivyo na kufirisika. Hivyo hivyo kwenye mahusiano, kama kuna mtu unataka uhusiane naye kwenye biashara ama kwenye jambo, ni vizuri ukauliza watu wenye elimu. Maisha haitaki kujaribu, inatakiwa kupatia kila siku. Huwezi ukaitawala dunia wakati huna elimu, ni ngumu sana. Na kama huna maarifa, maana yake ndio umepotea kabisa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo kitaaluma na vipo kiimani, kwa sababu ukisema kwamba imani imepitwa na wakati, maana yake unamkosea Mwenyezi Mungu na unajikosea mwenyewe, kwa sababu kila kitu hadi elimu Mungu ndo kaileta kwenye mawazo ya watu. Watu wameota na kesho asubuhi wakaanza kuchora ile michoro ambayo wameota na kuiboresha hadi leo kufikia hapo. Kwa hiyo elimu ina faida sana, lakini maarifa yana faida, lakini kikubwa zaidi ni imani. Imani ndo ambayo imebeba msingi wa maisha yetu na kila kitu. Ni hayo.
Sasa ikitokea sasa tayari mtu yupo saizi kwenye ndoa na ndoa yake bado ina changamoto na hajui nini cha kufanya, lakini kikubwa ni kukosea kuoa, yani kukosea kwa kuchagua, aidha mtu ambaye umemchagua na jina lako havioani. Sasa huyu mtu nini akifanye?
Sasa akikosea, maana yake huyu inabidi ikiwezekana aje ofisini kwetu, lakini hatumaanishi kwamba ni lazima aje, lakini sisi tunamaanisha ni lazima yeye aelewe sawa umuhimu wa mambo haya. Na unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana, na swala la ndoa ni kitu muhimu sana. Na hili jambo linahitajika kuliendea katika misingi ya imani. Pale ambapo tayari mtu ameshakosea, lakini ndio tayari yupo kwenye maisha ya ndoa na tayari heka heka zinaendelea, hapa ni wakati sahihi wa kupata ushauri, namna gani inaweza ikamsaidia, ama namna gani tayari wameshatengeneza majini au matatizo ambayo yapo kwenye maisha yao, tunafanyaje ili hilo tatizo liondoke na maisha yaende. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima mtu afike ofisini kwetu. Na kwa mtu ambaye pengine anafikiri labda ni vitu tu vinafikirika, hapana, ni vitu ambavyo ni sensitive. Unaweza ukaja ukatueleza wewe unaitwa nani na mwenzako, aidha mme wako au mke wako anaitwa nani, na tukakueleza namna mnavyoishi kwenye ndoa yenu na familia yenu na nyumbani kwenu, wakati sisi hapo hatuishi na hatupo. Kwa hiyo utaanza kujua kwamba kwenye hili tunauelewa kiasi gani, kama tunaweza tukajua kila mmoja tabia zake na namna mnavyoishi na kuwashauri ili mkae vizuri. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kitaaluma. Mnaweza mkawaona pia mashehe wengine kama wapo wenye elimu au wachungaji kama wana elimu, lakini kwa hiyo iko hivyo. Lakini kama utashindwa, basi unaweza ukaja ofisini kwetu na tukakushauri, na pale ambapo tunaona kuna tatizo la kuondoa tutaliondoa. Kwa hiyo ni hayo tu.
Shukrani sana Sheikh Musa.
Asante.
Wakati mwingine.
Inshallah.
Naam, nafikiri umemsikia vizuri Maalim Musa akifafanua na kutoa ushauri mbalimbali juu ya wale ambao wenye changamoto kama hizo za ndoa. Kikubwa, kabla hujafanya kitu, tafadhali kitafakari zaidi ya mara tatu jambo hilo, athari yake na faida yake na vingine kadha wa kadha. Usiache kutufuatilia katika media yetu hasa YouTube, Maajabu 18 TV, lakini pale kwenye social media nikimaanisha Instagram, Facebook na TikTok ni Maajabu 18. Website ni www.maajabu18.co.tz. Mimi ni Idris Amodo.